Tukiachana na hayo ya afya, Jaji Mkuu David Maraga amestaafu leo na kutaka uhuru wa mahakama uzingatiwe. Maraga amepinga kuwepo kwa afisi ya kupokea malalamishi ya umma, yani Ombudsman, kama ilivyopendekezwa kwenye mswada wa BBI. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Baada ya miaka 4 katika mahakama ya upeo nchini, sasa Jaji Mkuu David Maraga anapungia mahakama mkono wa kwaheri na kuelekea nyumbani kustaafu. Kuondoka kwa Maraga sasa kukiwacha pengo katika mahakama, hasa mahakama ikizamia harakati za kutafuta uhuru wake. Lakini kabla ya kuondoka, Maraga katika taarifa ya tume ya kuwaajiri majaji JSC amepinga vikali kipengee cha ripoti ya BBI cha kubuni ofisi ya kupokea malalamiko ya umma, yani Ombudsman, akidai kuwa itahujumu utendakazi wa mahakama.
That the structure and functions of the Ombudsman as proposed by the BBI report and the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 be abandoned.
Kinachomkosesha Maraga lepe la usingizi anapostaafu ni nyongeza ya wawakilishi wa serikali katika tume ya JSC.
The unusually heavy tilt towards executive representation in the JSC compared to other commissions has the potential danger of entrenching executive authority in the JSC and by extension in the judiciary.
Maraga atakumbukwa kwa baadhi ya maamuzi makuu ya kesi aliyotoa. Mwaka wa 2017, Jaji Maraga alibatilisha uchaguzi wa rais katika kinyang'anyiro kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Miezi miwili iliyopita, Maraga alimwandikia Rais Uhuru Kenyatta barua na kutaka bunge livunjwe kwa kukosa kubuni sheria za kuhakikisha kanuni ya thuluthi mbili ya uwakilishi bungeni imetekelezwa. Kwa sasa tume ya JSC imesalia na jukumu la kumtafuta mrithi wa afisi ya Maraga. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.